Welcome. Assalamu alaikum. Then media, Young Africans fans, and those who are watching us now need to hear from you how Young Africans is ready to play the derby against Azam FC tomorrow.
That's this derby, I think we prepare very good. Why we prepare very good? Because we try to make a very good recovery. The derby is not the derby of the technical staff. The derby is the game of the players, and they know that. That's a very good game to play for them. And only one interrogation, I think the fitness, because we lose too much energy against Tabora and also against Coastal Union to win these two games, because very tough game. Also Azam, they have got a strong game against Singida, and they lose too much energy for the game and also for the travel.
Okay. Sawa, maswali matatu kwa mwalimu. Maswali matatu kwa mwalimu kama yapo. Coach, you have seen that Azam FC, they are still struggling on their point to ensure that they are in top 4 of NBC Premier League. Due to that, you are playing against them. Could you expect any tactical game that would be more difficult?
So we are humble with all the players, and we respect all the club, all the teams. So bravo for the club of Azam, what they do, title they win, what they do for now many years. And also, I know very good the coach. He's like my brother, 15 years, I know him before. So we respect them, and we will do everything to win this game. We need this game, and also Azam, they need this game to play Confederation Cup. But also the objective number one, we have to win the title, and to win the title, we must win the derby.
Okay. Maswali kwa sawa.
Coach, by referring to the previous game against Coastal Union, you created so many chances, but you utilized only a single chance. Going to the tomorrow's match, probably you might get fewer chances due to the quality of your opponent. How will you ensure that you utilize even the fewer chances that you get tomorrow?
So first, something very important for the team. If we play 90 minutes and we don't have any chance to score, that's a big, big, big problem. So yes, against Coastal Union, we have many chances to score, and we put only one. But I don't take that. I take that's my player have got many chances to score. Football is like that. Sometimes you have got 10 times to score, you put only one, and you know this one give you 3 points. So against Azam, I think this games is little close because they have got good defense, and also us, we have got very, very strong defense, very, very strong players. So I think the most important that if we have got only one chance to score, we must to put inside. The same for the goalkeeper. Sometimes the goalkeeper have nothing to do 90 minutes, and the only one stop you have to do, he make the stop. So for my striker, the player have got the chance to score. He must to put the ball inside the box. He must to do it, because I think we don't, I hope we have many chances to score, but I don't think so for tomorrow.
Okay. Sawa.
Coach Menu, you are going, Coach Hamdi, you are going to face one among the toughest opponents in the league.
Coach Hamdi. Yes.
Azam FC won the first game against Yanga 1-0. Yanga lost 1-0 to Azam FC in the league. You are going to face such kind of opponent. How far have you prepared to ensure that this won't happen again? As you say that you have to honor a Yanga name, and the Yanga they've lost twice to one opponent.
If you know one team win all the games, give me the name, please. Not in Africa, in the world. So if Yanga lose the first game, For me, that's not a big problem because first they lose against one big team, and second, they don't do. I think they want to win this game, but now we have got another games to play tomorrow, and I am sure the player, they don't want to lose two times against the same team. So I think they will do everything to not lose this game tomorrow. They know, the player, they know this game is very important. And we must to see what happened for the first game against, same against Tabora. But you see what they do, the player, they give very good answer. They make very, very, very strong game against Tabora, and we go to win there. So that's not because we lose one game, the first round, we lose the second round, also the game. So we will know, we will see tomorrow what happened. And inshallah, we will win this game tomorrow for the club, for the players, and for all the fans.
Okay. Kuna swali lolote? Kama hakuna, niweze kumruhusu mwalimu aweze kuendelea. Coach, you are playing on a away ground tomorrow. You are playing on away ground tomorrow, Azam Complex.
Away.
Do you have any call to Young Africans fans?
So first, I want to speak about the fans of Azam. Sorry, they are not, they don't have big fans. I don't know why, because Azam is a big club. And I never see fans like Young African in my life. All the time I speak like that with the players, all the team I work with before, all the big club I work. Okay, I have very good fans, many, many, many fans, but not like Young African. I am very, very surprised. And each game we play at home or outside, like we play at home. So I am sure the fans come with large number tomorrow to help us, to help the team, and to give them big determination and motivation. Also, if the player, they have motivation they themselves. So thank you very much for the help of the fans, and I am very sure that tomorrow they will come with a large number.
Thank you, coach. Wish you all the best tomorrow.
Thank you very much.
Naam, alikuwa hapo ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Young Africans Hamdi Miloud akizungumza namna ambavyo kikosi cha Young Africans kwa upande wa benchi la ufundi wamejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. Na sasa ni wakati wa kuongea kwa mwakilishi wa wachezaji, nahodha wa kikosi hicho DICKSON Job, akizungumza kwa niaba ya wachezaji wenzake namna ambavyo wachezaji wa Young Africans wapo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC. DICKSON Job, karibu na zungumza na waandishi wa habari na ambao wanatutazama hivi sasa. Ueleze kwa niaba ya wachezaji wenzako namna ambavyo mpo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam FC, mkitambua kwamba huu ni mchezo mkubwa Dar es Salaam Derby.
Sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo na tunatambua umuhimu wa mchezo huo. Kikubwa tunahitaji pointi 3 katika mchezo huo. Kwa hiyo ni wajibu wetu kwenda kupambana na kujituma kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo na kuweza kupata pointi 3.
Sawa. Maswali matatu kwa nahodha Dickson. Tunafahamu ya kwamba mchezo wa duru la kwanza kwenye NBC Premier League mlipoteza dhidi ya Azam FC katika uwanja ambao mnakwenda kucheza kesho. Kama wachezaji, lile mliliona na kama kuna sehemu mnahisi mliteleza, mnawaahidi nini mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho?
Sisi hatuna mengi ya kuahidi zaidi ya kwenda kupambana kwa jasho na damu, kwa sababu mchezo wa nyuma kweli ulipita na tulifanya mistake na tukaweza kuadhibiwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo wa kesho na tumejiandaa vizuri na tunaendelea na maandalizi katika siku ya leo, na tunaamini tutapigana kwa dakika zote 90 kuweza kupata pointi 3 na kuweza kuongoza ligi kama kawaida.
Sawa.
Captain, mko karibu kabisa kutetea ubingwa wenu ambao mlishinda msimu uliopita. Mnakwenda kucheza na mpinzani ambaye amekuwa akiwasumbua takriban misimu yote hii, ameweza kupata ushindi katika mchezo walau mmoja au kupata pointi dhidi yenu katika misimu michache iliyopita, na mnakwenda kukutana naye mkiwa mmepoteza mchezo wenu wa kwanza. Pengine gap la pointi ambalo mnalo dhidi ya wale wanaofuatia kwenye msimamo, na mnakwenda kucheza na Azam FC ambao wametoka kupoteza mchezo uliopita. Kwa upande wenu haiwapi pressure yoyote kama wachezaji pengine katika mchezo husika? Na kama kuna pressure, wewe kama captain, ni kipi ambacho mtazungumza na wachezaji wenzako kuhakikisha kwamba mambo yanaendea vizuri kama ambavyo wanayanga wengi wanatarajia hivyo?
Kwanza kikubwa, mchezo wetu na Azam ni mchezo ambao huo unakuwa mgumu lakini pia unakuwa mzuri, lakini Kitu kizuri zaidi katika timu yetu na tunachoamini kwamba tunahitaji matokeo mazuri katika mchezo huo, na haina haja ya kumfuata mchezaji mmoja mmoja sio na kuongea, kwa sababu kila mtu anaelewa umuhimu wa mchezo huo. Kwa hiyo ni kila wajibu wa mchezaji kuweza kujiandaa na kuwa tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na sisi kama wachezaji kiukweli tuko tayari, na hata nikiangalia morali ya wachezaji wenzangu mazoezini naona kila mtu ana hali ya kutaka kupata nafasi na kuweza kuipambania nembo ya Yanga. Kwa hiyo sisi tupo tayari kwa ajili ya kupambana na kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huo.
Mwisho kabisa, zungumza na mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo wa kesho.
Kikubwa ningependa kuwaomba mashabiki zetu waweze kujitokeza kwa wingi kama kawaida yao, waje kutupa support vijana wao. Sisi tunawaahidi kuto kuangusha katika mchezo wa kesho, na tutapambana kwa dakika 90 kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Kikubwa tunaomba support yao, tunaomba dua zao, wajitokeze kwa wingi tuweze kusapotiana na kuweza kupata matokeo katika mchezo mzuri wa kesho.
Shukrani sana, niwatakie kila la heri kuelekea mchezo wenu wa kesho.
Asante. Asante sana.